Yake ya red card na Jidi akiwa na kainja kidogo.
Ripoti za YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania ni kwa mashabiki wa Young African baada ya msoto mrefu wa kufungwa mechi tatu mfululizo, mechi mbili za ligi kuu ya Tanzania bara na mechi moja klabu bingwa barani Afrika, hatimaye wamepata ushindi dhidi ya kocha mpya Ramovic katika mechi ya ligi kuu dhidi ya Namungo ambayo ilicheza katika dimba la Ruangwa kule mkoani Lindi.
Kwa hiyo nimekaa nikazungumza nao kidogo, alhamdulillah wamenipa moyo kwamba tuongee na mashabiki wenzetu, tujue namna gani tunaweza kusogea kwenye viwanja. Wanachohitaji wao ni watu tayari wamefanya maamuzi ya kufanya kwenye kiwanja, na mimi wameniahidi hizi mechi mbili za away kuna zawadi watatuzawadia wananchi.
Na by the way wamekuwa na furaha kubwa sana. Huyu ni Godi Yanga, mwanachama wa club Young African, akitamba kwamba moto tayari umeshawashwa na wanaamini kabisa ushindi wataendelea kupata kwenye mechi nyingine za ligi kuu.
Sio kitu kidogo kwenda kupata ushindi away kwenye Champions League ya Afrika, lakini ahadi yao, moja kati ya ahadi zao, mechi hizi mbili za away kuna ambayo moja watatugeia mashabiki.
Endelea kuungana na mimi, mimi ni Mavala na hii ni YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam. Msikilize Godi Yanga.
Kwa hiyo tujiandae kushangilia, inawezekana ikawa ya Usma au ikawa ile, lakini kubwa kuliko lote tumeuomba uongozi, nafasi bado tunayo ya kusafiri na wachezaji wetu kwenda kuongezea nguvu nje ya nchi. So far mechi ya Usma uwanja kidogo umefungiwa mashabiki wa Usma, kwa hiyo uwanja utakuwa hauna mashabiki. Kwa hiyo lakini yule mchezo wa Kongo utakuwa na mashabiki. Tumeomba watuandalie safari ambayo watuambie ni shilingi ngapi kutoka Dar es Salaam mpaka Kongo kama ilivyokuwa mwaka ule tulienda. Kwa hiyo watuandalie bajeti pale, sisi tutalipa hizo gharama, tutaenda na mashabiki wawe tayari. Mashabiki wa Yanga mikoa yote ya jirani Dar es Salaam na wale ambao wako mikoa kama ya Mbeya ile ambayo ni rahisi kuvuka kwenda Kongo. Tumeomba safari ya Kongo tuwe na mabasi yetu ya kutosheleza, hata mabasi matano. Mashabiki kwenye mabasi matano ya tukiingia mule, tukifika kwenye ile nchi itaongezea morali wachezaji wetu na mashabiki wenzangu. Ili ombi tumelipeleka kwa viongozi, wamesema wanalifanyia kazi. Baada ya hapo watatujibu kupitia press conference ambayo itafanywa na afisa habari. Kwa hiyo tutajua namna gani tunaweza kuingia Kongo kwenda kusupport wachezaji wetu. Kwa hiyo naamini kwenye mashabiki, mimi naamini kwenye mashabiki, lakini hata jana Ibrahim Bacca alinihakikishia akaniambia, Godi, tunawahitaji viwanjani. Yaani hivi mnavyokuwepo hivi, sisi tunawahitaji hivi hivi. Hii morali ya ushindi leo Ruangwa imetokana na yale magari tuliyoyaona yanatoka Dar yanakuja huku kuja kushangilia mpira tu. Wale watu hawapaswi kurudi wakazomewa barabarani, wanatakiwa kushangiliwa na kupongezwa, tuwape zawadi ya ushindi. Kwa hiyo njoeni viwanjani mtusapoti, sisi tutafanya vizuri kwa niaba yenu. Kwa hiyo ni nafasi ya mashabiki wenzangu kujisogeza uwanjani.
Sasa cha mwisho kabisa, cha mwisho kwa ufupi sana. Mashabiki wa Simba wanaamini tayari ubingwa msimu huu wameshaupata, ni baada ya gap moja na timu yao kuonekana inakwenda kwenye momentum nzuri. Unaambia nini?
Mimi nawasikitikia. Kama kuna shabiki wa Madunduka yoyote ule anayeamini kwamba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu ni wao, nawasikitikia. Lengo lao la kwanza ni kwamba wanatengeneza timu pale, timu yao bado, na kama hawaoni wanafichwa na kivuli cha matokeo, au ni watu wa ovyo kwenye mpira. Mpira udanganyi, shekhe. Yanga alikuwa anatengeneza nafasi apate matokeo, lakini kutengeneza nafasi ndio dalili njema ya kupata ushindi mzuri. Simba hawatengenezi nafasi, Simba wanacheza vibaya. Sio uongo Mavala, labda kwa sababu wachambuzi waongei. Simba wanacheza vibaya. Yaani Simba hilo goli moja wanalipata la penalty, Mungu nisaidie, baada ya hapo nawaonea huruma kuwafuatia. Wale wako kwenye kuitengeneza timu yao, wasifocus kwenye ubingwa, watakuja kuumia mwishoni mwa msimu. Ubingwa mwachie mwenyewe ambaye tayari jidhatiti kuchukua ubingwa kwa mara tatu mfululizo, sasa anaenda kubeba wanne mfululizo. Ni ushauri tu, ukitaka upokee, ukikataa endelea kuamini unachokiamini. Kama kuna shabiki mwenzio anakudanganya wakolo, maana kuna mashabiki wa makolo wanawadanganya wenzao. Yaani wakikaa Yanga akishinda watamtaja GSM, wakifungwa wanafurahia chini. Umenielewa? Ule ni udanganyifu wanaofanya. Si umenielewa? Lakini kuwaeleza wenzao kwa nini timu haichezi vizuri, hawana lugha ya kuwaeleza wenzao kwa nini timu haichezi. Wewe Mavala, si unaenda kuwahoji wale? Waulize swali dogo tu, kwa nini timu yao inacheza vibaya?
Jibu lao la kwanza la kikolo la kidunduka, pointi 3 muhimu, ndio jibu atakalokupa. Mpira yani lazima watu wakuelewe. Yule mwalimu wao kuna kosa kubwa analifanya moja baya, nitakuja kukwambia kosa analolifanya. Kuna yani anataka kujifanya ana kikosi nyie Mavala hichi kitu ninachokwambia leo kinukuu, utakuja kuniambia hii siku nilikuwa nataka nikwambie kitu gani. Ni kosa kubwa sana na ni mwalimu wa hobi.